Halo.
Yeah.
Hey bana.
Poa poa.
Fiti fiti, ni nani?
Eh?
Huyu ni nani?
Yeah, unanipigia ni nani? Ni Anto.
Anto, Anto, welcome to the Boys Club, man. You're hanging on the line with Kerry and Lotan.
Eh?
Anto hapa hivi ni Boys Club.
Ah, oh, the Boys Club.
Yes.
Ni aje Anto?
Fiti fiti.
Hapa hivi uko na Lotan na Kerry eh?
Manze.
Anto
Anto, mbona una shout bana? Unatupigia kutoka wapi?
Ah, niko na huku Kanairo.
Kanairo.
uko Kanairo hapa.
Eh, niko na Kanairo tu.
Kanairo, Kanairo ni karibu bana, usishout.
Ah, hii pande ya hapa hivi nini? Unaitagwaje hapa Mwiki hapa.
Uko Mwiki.
Eh.
Huko Mwiki nasikia mna mayengs.
Deadly.
Eh, mbaya sana.
Eh.
Lakini huyu yangi wa kwangu ni wa hapa hivi Njiru.
Ni Demo Njiru.
Eh.
Aya Anto sasa.
Eh.
Kumeendaje bana?
Niko crazy huyu mdem manze, huyu mdem mimi nampenda.
Okay.
Like sasa kuna stuff alipata kwa tenje sasa ni ile tukatiana naye but ni ile ilikuwa tu ka set up kiasi, nilikuwa nataka kuona ama ako honest na mimi ama
Ngoja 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 Anto.
Wait, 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 wait.
We pull up man. Ati ngoja, abu anza hii story.
Alipata nini kwa tenje?
Alipata nini kwa simu yako?
Hadi siwasikii kuona nasikia mko na nini hapo hivyo.
Unasikia saa fiti?
Eh, nakusikia fiti.
Nasema alipata nini kwa phone yako?
Eh. Oh, alipata kuna namba fulani hapa ilikuwa hapa hivi nilikuwa imenitext kwa WhatsApp.
Eh.
Yaani ile alipata tumechat na hiyo namba.
Okay.
But saa mimi nikaignore hiyo namba. Saa kuna day hii birthday yake ilikuwa day 20 hii last week.
Okay.
Saa nilikuwa nataka nione ama ni mzee anaweza niambia kitu yote, yani zinakipata kwa simu. Sasa mimi hiyo 20th nikachat nayo tukiona mabeshte hapo, nikasema nikaambia hata mabeshte nataka kuona huyu mdemu ama ako honest na mimi akipata stuff kwa simu. Sasa mimi majioni nikampatia simu aangalie vile nimempost nini nini. Sasa si akapata hiyo meso akajam na akanyamaza.
Si ungemwambia angalie kwa simu yake vile umepost.
Kwa simu yangu sasa. Sasa si akajam na akanyamaza kabisa.
Na as in context ya hiyo message.
So hiyo message ilikuwa inasema nini?
Eh?
Hiyo message mlikuwa mna chat nini na huyo msee?
Ni mdem tu alinitext ile alinitext akaniambia ati niende kwake.
Ehe, alafu wewe ukasema nini?
Sasa mimi nikaignore, akaniambia niende, tuko live kwanza.
Tuko live bana.
No, no, tuko live eh.
Akaniambia niende nini mbubu.
Atiendu.
Uende boobs.
Sasa akaniambia niende bubu. Nikamwambia badala ya niende yeye aniletee.
Ehe.
Sasa ikakuwa nikaachia hapo.
Oh, guy.
Buda.
Wa?
Manze disappear next time, check next time tumia disappearing message.
Na ngoja. No, ngoja wewe. Wacha wewe. Na so ngoja ulitiwa hizo mali wewe ukakataa.
Nikakataa.
Kwa nini ulikataa?
Sasa juu sasa ilikuwa tu nataka tu kuona venye mtu wangu angereact.
We. Alafu cheki. Dem yako sasa kutext hivyo vile huyu dem mwingine anakutext.
Ati?
Dem yako ye ukutext hivyo pia anakuambia ati uende jegi.
Ah, yeah, jai.
Hajawahi.
Tumedate naye for 3 years now sasa, but zile actions ajai nini?
Mimi nakuelewa bro, something is lacking.
Ngoja, ngoja na mechi mmepiga.
Eh?
Mmepiga mechi.
Eh.
Na huyu dem mwingine.
Ah, si basi wewe uko sawa bana. Wewe na ode mwingine.
Lakini mimi mdemu nampenda. Sasa unajua ni ile ni hiyo tu ni unknown number tu ilinitext ile random number.
Ah, buda cheki bana, usitushow hapa stories za no number bana. Sisi ni maboys ka wewe.
Anona si hatujui hiyo.
Na
Mimi ni namba na ni yang kuna alikuwa kama light skin hivi alikuwa ameweza sio mbaya hivyo. Sasa unajua ile kuwa serious ni naye sasa ile tukachat naye hivyo.
cheki so we, so udem wa jegi
Eh.
ameweza kushinda manzi, kushinda ex wako. Udem wa jegi ameweza kushinda ex.
Yaani siwasikii mko kuna kelele.
No, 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 ni wewe unatembea, ni wewe tunasikia ni kama unatembea.
Cheki. Ni wewe. Nata
Ah, niko ni mahali ndio kuna upepo.
Oh.
Oh, sasa upepo ndio shida. Na ndio tunauliza
So
Eh.
huyu dem uko na yeye.
Eh.
Huyu dem alikutext unknown number.
Hapana, mwenye niko na yeye sasa ni mdemu wangu.
Ndio nasema usikize kwanza sasa.
Ni nani mrembo?
Nani ndio mrembo kati yao wawili?
Oh, huyu mrembo ni huyu nini hii na hii no number hii.
Sasa unangoja nini?
Aya, Buda. Buda tupe hiyo namba tukolude bana.
Acha tukola no number tujue anataka aje bana.
Maze, huyu mwenye uko naye hata hajai kutext akushow hizo vitu.
Yaani nilivuta.
Ah.
Ah.
Alijam nikavuta.
Sasa alijam juu ya nini?
Ya kupata hizo text.
Sasa wewe umesema unataka kurudi penye wewe mwenyewe unajua hajaiva kushinda huyu mwingine.
Huyu mdemu mimi nampenda manze, ni msee yani as in ni wife material. Sasa mimi nilikuwa nataka tu akam to home tuage na yeye, as in ni mari.
So wife material ni mwenye hajaiva.
Si ati hajaiva. Si ati hajaiva. Unajua naona unaendanga na msee vile ni smart kiakili.
Eh.
Sasa unaona?
Eh.
Ah, okay.
Sasa mimi niliona tu ni smart kiakili and then ni msee tunaweza elewana.
Okay, Anto, when was the last time uliongea na udem?
Demu wangu tulikuwa tuna chat na yeye leo hali.
Eh. So ana reaction yake iko aje?
Bado amekaza hivi.
Bado ni kama amejam, eh?
Amejam bado.
Haya, so fanya hivi, wewe Anto usikate simu. Acha udem anaitwa nani?
Anaitwa Priscilla.
Anaitwa Priscilla. Wacha sisi tutafute Priscilla.
Sasa
Ni mzee wa wapi Njiru?
anakaa Njiru.
Anafanyaga nini?
Ni mode.
Modo wa daro gani?
Ni tu hizi shule za hizi sijui inaitangwa hizi watoi.
Eh?
Ache gani?
Ni watoi.
Ah.
O ni shule za watoi. O kama ECD.
Hiyo.
Okay.
Oh, okay. Sasa hizi ashatoka daro.
Sasa.
Haya, haya. Haya, hata sisi tupigie nani?
Please enter your complete PIN number.
Hello?
Hello, this is Homeboyz Radio. Is this Priscilla again?
Yeah, this is Priscilla.
Priscilla, habari ya leo?
Nzuri sana.
You're on a show called The Boys Club with Kerry and Lotan.
Priscilla.
Aha.
Shule imekuwaje leo?
Imekuwa poa.
Buda manze Priscilla, mimi nakwambia mimi tumetumiwa message hapa tukaambia you are Njiru's best ever teacher.
Eish.
Ati I am what?
You are wewe ndio mwalimu the best hapo hivyo Njiru.
Wa nani?
Aki.
Imagine.
Huh?
Priscilla, yani hii message imekuja hapa, yani iko na mapenzi mob, lakini mi kuna kitu Lotan will read the best the most of it, but nimeona kitu hapa hivi inasema yani we ati unapeananga the best spankings, lakini si kwa watoto.
Aha. Nasema the best what?
Spank.
Yaani kiboko.
Spanking.
What did that? Aki sijui najua.
Aki, hata sijui vile amekudescribe, yani mimi najua niko kazi na tuko kwa radio, lakini I won't mind a spanking.
Eh? Aha.
We Priscilla.
Yes.
Abu nikuulize siku yako imekuwaje leo?
Imekuwa poa.
Leo umefundisha watu wetu nini?
Nimefunza kenye wanafaa wa get for today.
Kama nini? Abu nipe example. Umewafa ni ABCs ama umewafundisha nini leo?
Leo tumesoma I think sound.
Sounds.
Sounds.
Eh.
So, oh, kama
Ah, no ni A for apple. Ah, ah.
we abu nikuulize for hizo sound zote yako ni favorite ni gani?
No, A, B. B for booty.
Ah?
Yako favorite sound yako ni gani?
Like sikuwasikiza. I think simu yangu iko na shida like
No, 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 mimi nakusikia poa.
unanisikia?
Hey.
Fiti sana.
But mi nasikia like echo.
Oh, pole pole, maybe ni vile, maybe ni network tu. But nauliza
I think si ni watu deep.
Uh-huh.
ukiambiwa uchague between A, E, E, O, U,
Uh-huh.
Hizo ni vowels bana, hizo si sounds.
usikie ni vowel, utachagua gani?
So
I will choose R.
Utachoose A.
Oh.
Priscilla, me I like you. But anyway, Priscilla, wacha nikusome message iko hapa hivi.
mi napenda sound.
Yako ni. Wacha nikusome message iko hapa Priscilla, eh?
Uh-huh.
Inasema ni aje Boys Club? I want you guys to call the love of my life. Her name is Priscilla. She is so special to me.
Mm-hmm.
I love her. She's a great teacher and I'm always proud of the amazing work she's doing with kids, and she inspires me a lot.
Uh-huh.
Aish.
Hey, wow.
Imagine Priscilla, man.
Like the message is from who?
So now the message is from your boyfriend. Yeah?
Wait, hata sijui niseme nini.
Kwani unajua boyfriend yako nani?
See, I only have one boyfriend.
Anaitwa nani?
I think it's Anthony.
Anthony.
Yeah.
Oh, that's so sweet. How long have you and Anthony been together?
Oh, almost 3 years.
For almost 3 years.
Wow.
Yes.
What's the secret to keep a long relationship? Maze, mimi longest nimekaa ni 6 months.
Oh, 6 months.
Haki.
Hey.
Ni nini moja naweza kufanya yani I utilize so that at least bana pia mi niweze kusema 3 years.
Afikishe 8 years, 8 months.
Hello?
Anafaa kufanya nini ndio afikishe at least 8 months?
Okay, see, anakuwa tu like you become trustworthy.
Mm-hmm.
Okay, the point is mimi nafanya like is you date for 6 months, like you stay for long.
Eh?
Oh.
Oh, 6 months is also long.
Like are you the problem, mama? I think it's nice.
I think I'm the problem.
Like,
Walai.
Kerry is a problem.
you are the problem.
Mm.
Yeah, I think I am.
Just you just take on all you do, you like unaangalia okay, hata like I'm shocked, sir.
Mm.
Just over curious.
No, because Priscilla unanisikia?
Ngoja, hope mimi siko live mahali, no?
No, uko live.
Ai, uko lakini
Ati niko live.
Hey, uko live.
Like nasikika.
Aki, na hii sauti yako poa.
Ai, hapana.
Hey, wewe. Wacha.
No.
Priscilla, before uende, mimi if I was to give you an opportunity to send a message back to Anto, what would you tell him?
Yes. Uh-huh. Like is the like is oh, let me say this.
Mm-hmm.
Like I love him so much.
You love him so much.
He's been the more the loving of my life. Nampenda sana.
Okay.
Like he's everything to me and I cherish him a lot. He's been a motivator
Oh. Uh-huh.
and also a teacher to me, ananifunza.
Uh-huh.
Wow.
And also ananifunza how to invest. Like I just love him and I'm proud of him.
You love him so much.
Wow.
Mm-hmm.
Priscilla, I'll tell you something, eh?
Yes. Oh?
Anthony alituambia that of recently mumekuwa mkikosana polepole
Uh-huh. Yeah.
na alikuwa anataka tu kujua ajue manzi anakupenda sana.
Mm-hmm. Hata mimi nampenda sana.
But ako na kitu anataka kukuambia.
Uh-huh. Mm-hmm.
Anto,
Hey, hey, hey.
bas, ongelesha manzi yako bro.
Baby girl.
Yeah.
Mambo.
Poa sana.
Umeshindaje?
Nimeshinda poa.
Pia nimeshinda fiti. Like mimi kitu nilikuwa tunataka kukuambia.
Mhm. Mm-hmm.
Manze, I'm sorry for everything yenye nimefanya. Yeah?
Anakusikia?
Na mimi manze nilikuwa nataka tu ujue nakupenda manze.
Priscilla.
Yeah.
Despite zile vitu zote zenye tume go through manze, mimi nakupenda manze.
Oh, sio.
Priscilla.
Oh.
Yeah.
Do you forgive him?
Huh?
Umemsamea?
Yes, anajua the reason why we're not in good terms.
Yeah.
Uh-huh.
So it's upon him to decide. Kama ata change, be correct. That's the point.
Anto umesikia?
Okay.
Are you willing to change and correct yourself?
I've already changed.
Bas. Priscilla.
Amechange.
Priscilla.
Yeah.
Priscilla.
Yes.
I actually think that this is a big step for Anto to profess his love and actually show that he has changed, because right now, today on the 28th of March, let me tell you one thing.
Mm-hmm.
The whole country
Mm-hmm.
that's listening, they know that Anthony has declared his love and he has professed and he has said in front of everybody that me, I am with Patricia.
Mm.
Patricia is, oh, Priscilla, I'm sorry.
Priscilla. Wewe.
I think nimetaja mtu mwingine. Well, I am with Priscilla and Priscilla is the one for me. So hii haki ni step kubwa sana ya kuonyesha kuwa mwanaume amechange. Sisi ni maboys bana, tunajua vile it takes a lot for you to claim and actually hold someone's hand in front of in the public and say that huyu ni wangu.
I know, but pia you boys, you have to change because yes, you can like unaweza sema like publicly ni wako, yes, but there's things unafanya zenye zina turn off exactly.
No, but ingine saa ingine inaweza kuwa bahati mbaya, Priscilla.
No, but mbaya like usema the first time una make mistake inaeleweka, but if you continue doing it again and again and again, what are you supposed to do?
Yeah.
Forgive tu, just forgive. Saa ingine tunatekigi long, just forgive.
Yeah, we are all human, you can love someone, but the more anashinda like anafanya vitu ambazo like ana drain the love.
Alafu lakini unajua also it's the strength of your love is what will keep you together because the fact that huku nje kuna kuanga na pepo mbaya kabisa. Yani msee anaweza ona yani wewe nini boma yako bana, yani your grass is watered ni poa kabisa, na ana decide mimi sasa leo nataka kwenda kukaa hapo hivyo kwa kina Patricia.
Shindwe kabisa.
Kuna kuanga hivyo. So most of the times figuratively msee unaweka hapo hivyo sign ya umbwa kali ndio msee asikuje kwako. And one of the signs is to actually claim, and every single time unaona pepo mbaya mtu mwenye anakuja kuapproach anataka kuharibu relationship, unamwambia I'm with Priscilla. So I think that's what's happening right now. Ni steps dogo.
Alafu Priscilla, in addition to that, hata Jesus alisema forgive 70 times 70.
Yeah.
Hiyo ni mara mob sana. Na mtu afanyagi makosa yote. So we to forgive tu.
Okay, it's okay. No problem.
Alright.
Sawa sawa Priscilla, we Anto.
Hey,
Manzo tuchunge udem, udem ni mfiti sana. Ana protect the future of this world. Na amesema yeye anataka A. So we organize.
manze mde mimi namrespect manze.
Ah, nice one.
She means a lot to me manze.
Sawa sawa. Anto, all the best. Priscilla, all the best. Sawa sawa.
Thank you so much.
Sawa, thanks.
Aya, wazi man, enjoy the rest of your day.
Okay, thank you.
Ai.
Nilikuwa nataka kuambia Priscilla pia yeye akuwe anatuma mazee akisema kuja ushike jegi.
Lakini
Lakini by the way, she's listening now. God damn it. Hey, Priscilla fanya hivyo.
umechoma.